Hapa tuko na jambo na ni ukweli ambao tumejaribu kuweza kuunganisha kwa kupitia ushauri, comment tofauti tofauti, lakini na kufuatilia mijadala tofauti tofauti ambayo imekuwa ikizungumzia kupitia mtandao wa X ambao ni mtandao wa Twitter, lakini pia na hata platform nyinginezo ambazo zimekuwa na wadau wanaofuatilia sana siasa, na binafsi pia hata kwa wadau wangu ambao wamekuwa wakifuatilia sana peji yangu, lakini pia na platform yangu ya Hatuboi Media, manake pia nimejaribu kuweza kuwasikiliza, lakini pia kuangalia pia ushauri na komenti zao, lakini nimekuja kufahamu na nimekuja kugundua kwa asilimia kubwa ni kwamba imeweza kuonekana kabisa kwamba Chadema hawako tayari. Na je, hawako tayari kivipi? Yani hawako tayari kiushindani wa kuweza kushawishi wananchi kwa sera madhubuti. Ndio maana wao kama wao kilichowabakia katika akili zao imekuwa ni kwenye kucriticize. Yani angalia, fuatilia kwa makini kwamba chama Chadema kwa sasa hivi kipo kwa ajili ya kucriticize chama cha CCM kwamba labda kimekosea wapi. Yani wanaangalia kwenye makosa, ila hawaangalii kwenye development ambavyo chama cha CCM kimeweza kudevelop, lakini pia hawaangalii maendeleo ambayo Tanzania imeweza kupata, bali wanaangalia zile changamoto ambazo zimekuwa zikiface taifa kwa ujumla. Hapo ndo huwa wanapoangalia na sehemu ya kucriticize, lakini haikupaswa iwe hivyo, bali ilibidi wao kama wao waendelee kutengeneza convincing power za sera na hoja madhubuti za kuweza kufanya wananchi waweze kuona kabisa kwamba yani tukiacha na chama cha CCM, manake inabidi tuchague chama Chadema kwa sababu ya propaganda zao hizi, lakini pia na hoja na sera madhubuti. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa kwamba hata mwenyewe pia nakubaliana kwamba Chadema hawako tayari katika upande wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wana control the life, lakini pia na control the origin of Tanzania, na hapa nazungumzia kabisa Taifa Stars, and this is how we do. Noma sana, tukutane kwenye comment.